Duniani akiwa amevaa mwili na namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndo tunachoenda kukiangalia. Yesu mwenyewe ingawa alikuwa ni Mungu 100%, lakini akiwa duniani katika utumishi wake alimhitaji Roho Mtakatifu, japo alikuwa ni Mungu asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alijinyenyekesha, akavua uungu, akavua ile namna ya kuwa Mungu, akavaa mwili na akaishi kwa namna ya ubinadamu, akachukua mwili wa kibinadamu akaishi nao duniani pamoja na sisi. Kwa hiyo kitendo hicho kilimfanya ahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu katika kila jambo alilokuwa akilifanya. Alimuhitaji Roho Mtakatifu katika kila hatua ya maisha yake aliyokuwa akiyaishi hapa duniani. Hicho ndio tunachoenda kukiangalia asubuhi ya leo. Tutaangalia jinsi gani Yesu alimhitaji Roho Mtakatifu katika huduma, na sisi tumuhitajije huyo Roho Mtakatifu kwa kumwangalia Yesu kama mwanzilishi wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alijinyenyekeza akachukua mwili wa kibinadamu akaishi kwa namna ya mwanadamu. Kwa hiyo baada ya Yesu kuchukua mwili wa binadamu kuishi kama mwanadamu kwa namna ya kibinadamu, alimhitaji sana Roho Mtakatifu ili aweze kumuongoza katika maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 5 hadi wa 7. Yes. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye, mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kuambatana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuwe na nia ile ile kama iliyokuwa ndani ya Kristo, ambaye huyu Kristo alikuwa na namna ya uungu, ambaye alikuwa na namna ya uungu na alikuwa Mungu kabisa, lakini hakuona haja ya kuendelea kuishi kwa namna ya uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliamua kujinyenyekesha, akaishi kama mtumwa, akachukua namna ya binadamu ili aishi pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Kristo wakati anakuja duniani aliacha utukufu wake huko mbinguni. Alikuwa ni Mungu pamoja na sisi kabisa, lakini akaamua kuacha hiyo namna ya uungu, akashuka duniani, akajinyenyekesha kama mtumwa, akachukua mwili wa mwanadamu, akaishi na sisi kwa namna ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hilo jambo, Kristo ilimbidi amuhitaji zaidi Roho Mtakatifu. Jambo hilo linatufundisha kwa habari ya unyenyekevu aliyokuwa nao Yesu na kumhitaji Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatufundisha kuwa Yesu hakutumikia uungu wake kwa faida yake, bali yeye alimtegemea Roho Mtakatifu ili awe mfano na fundisho kwa wanadamu wote ulimwenguni, ambao yeye aliamua kuishi kwa namna ya mwili kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatufundisha kwa habari ya Yesu ambavyo aliishi na sisi kwa namna ya ubinadamu. Hapo ndipo akamhitaji sana Roho Mtakatifu ili amuongoze katika kila hatua ya maisha yake aliyoyaishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tukaone Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu. Tukaangalie Roho Mtakatifu amehusikaje katika maisha ya Yesu kuanzia mwanzo wa huduma ya Yesu mpaka mwisho anafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, kama unaandika, andika kuzaliwa kwa Yesu. Hilo ndio jambo la kwanza tuone hapo, kuzaliwa kwa Yesu. Roho Mtakatifu alihusikaje pale? Kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu, ingawa alikuwa ni Mungu asilimia zote, lakini kuzaliwa kwake hakukuwa kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo alishuka duniani akajinyenyekesha, akachukua Namna ya ubinadamu, akaishi kwenye mwili wa namna ya kibinadamu, lakini kuzaliwa kwake hakukuwa kwa namna ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu alihusika hapo kwenye kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hakuzaliwa kwa namna ya kibinadamu na desturi za wanadamu zilivyo. Roho Mtakatifu aliingilia kati kwenye swala la kuzaliwa kwa Yesu. Hem, twende tukaangalie kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi wa 35. Luka sura ya kwanza na mstari wa 31 hadi wa 35. Mstari wa 31 Biblia inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mstari wa 34. Mstari wa 34, Mariamu akauliza, Mariamu akamwambia malaika, litawezekanaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni malaika Gabrieli aliyetumwa na Mungu kwenda kwa Mariamu kumpasha habari za kuzaliwa kwa Yesu. Malaika anamwambia atachukua mimba na atamzaa Yesu. Lakini kwa desturi ya wanadamu na namna ya ubinadamu ilivyo, ili mtoto atokee lazima mwanaume amjue mwanamke ndipo mtoto atokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili jambo lilikuwa gumu sana kwa Mariamu kulielewa, kwa sababu lilikuwa tofauti na desturi na namna ya wanadamu ilivyo. Akauliza swali gumu sana kwamba litawezekanaje jambo hili kwa sababu mimi simjui mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika akatoa jibu ambalo lilileta amani kwa Mariamu. Akasema, Roho wa Mungu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika kwenye kuzaliwa kwa Kristo. Hata kama alivaa umbo la mwanadamu, lakini kuzaliwa kwake hakukuwa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumesema tunaangalia Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu. Na jambo la kwanza tunaangalia kuzaliwa kwake. Kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida kama wanadamu. Manake Roho Mtakatifu alianza kuhusika kwenye maisha ya Yesu tangu kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu kuzaliwa kwake, mimba ile haikutungwa kwa namna ya kibinadamu, lakini ilitungwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika pale. Haikufanyika kwa namna ya kibinadamu kwa sababu alikuwa ni Mungu. Japo alivaa mwili na umbile la mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika, na namna ya utungwaji wa mimba haikufanyika kwa desturi ya wanadamu. Ndicho hicho kilichomchanganya Mariamu. Mariamu kilimchanganya kabisa na akagoma kuelewa. Akasema hapana, litawezekanaje jambo hili? Lakini akasema, malaika akamwambia Roho Mtakatifu, akaanza na hilo neno, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Kwa maana hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikutangazie tu, kumbe Roho Mtakatifu akiwa juu yetu na nguvu za aliye juu zikitufunika, kuna mambo yanazaliwa makubwa, mengine ni kinyume hata na matarajio ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu tu akiwa juu yetu, yako mambo yanazaliwa kinyume na taratibu za wanadamu, tofauti na matarajio ya wanadamu. Walijua tutabaki kwa namna fulani kwenye maisha, lakini tu kitendo cha Roho Mtakatifu kuwa juu yetu, kutufunika na nguvu zake aliye juu, yako mambo yanazaliwa yasiyo ya kawaida kwa akili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwezi wa mwaka jana mwezi wa saba tulianza mchakato wa kuomba kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaomba kazi, Mimi nimemaliza chuo 2021, kwa nimekaa nyumbani kwa muda mrefu kidogo. Kwa watu wakawa wananiona niko pale, sina kazi, siendi kazini, na wanajua nimetoka chuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo matarajio ya wanadamu ni utoke chuo uende kazini. Haikuwa hivyo. Nimesumbuka kwa huo muda, zikatoka nafasi za serikali. Tukaomba na kila mtu akajua kama tumeomba hizo nafasi. Ushauri ukaanza, kila mtu anakuja na ushauri wake. Si uende kwa mganga fulani, akili tukatengeneza hivi tutazeekea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini sisi hatukuhitaji, tulihitaji tu Roho wa Mungu awe juu yetu, halafu jambo lifanyike tofauti na matarajio ya wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini tu mimi nilisimama nikamwambia Mungu, mwaka huu usipite bila kunifanyia muujiza huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Roho wa Mungu tu alihitaji kuwa juu ya kwetu, atufunike, alafu jambo litoke. Ajira sasa hivi zimekuwa na ugumu kidogo, nafikiri tunaona sasa kuna namna zimekuwa na kaugumu kupata hizi nafasi, lakini tunahitaji tu Roho wa Mungu tu awe juu yetu tu. Hilo tu ndo jambo tunalolihitaji. Roho wa Mungu akiwa juu yetu na nguvu za aliye juu zikitufunika, tunapenya hata sehemu ambapo akili ya mwanadamu inagoma, hapa huwezi kupenya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mariamu alikataa kabisa, litawezekanaje jambo hili? Maana si kawaida ya wanadamu, si utaratibu wa kibinadamu, haiwezekani kwa akili ya mwanadamu. Sasa litawezekanaje leo? Halafu malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Kwa hiyo lilihitajika jambo moja tu la Roho Mtakatifu kumfunika Mariamu, naye akachukua mimba bila kumjua mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la ajabu sana, inawezekana tumelisoma tu tokea tunaamini, tunalisoma, tumelisikia kila siku, lakini kwa mara ya kwanza mtu anayelisikia ni jambo la ajabu kidogo, haliwezekani kulielewa kwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu alihitajika tu Roho Mtakatifu kuwa juu ya Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameanza kuhusika kwa Yesu Kristo tokea kuzaliwa kwake, maana kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida, kulikuwa ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu, tofauti na matarajio ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukaangalie jambo la pili, ubatizo wa Yesu Kristo. Ubatizo wake ulikuwaje? Ubatizo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 Biblia inasema, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hapa alikuwa anawajibu Mafarisayo. Nikodemo alimuuliza Yesu kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Akamjibu akamwambia, ninakuambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Manake utaratibu wa ubatizo ni uzaliwe kwa maji kwanza, halafu uzaliwe kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Huo ndio utaratibu wa ubatizo. Utaratibu wa kwanza, lazima uzamishwe kwenye maji ili unapopanda kutoka kwenye maji uwe umeuzika utu wa kale, halafu umeinuka na utu upya tena. Bwana Yesu asifiwe. Halafu baada ya hapo lazima Roho Mtakatifu mwenyewe akamilishe ubatizo wako. Ubatizo kwa Roho Mtakatifu, maanake ujazwe kwa Roho Mtakatifu. Huo ndo utaratibu wa ubatizo. Na mtu asipobatizwa basi kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Ni Yesu anawajibu Mafarisayo, akamwambia mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Huo ndio ubatizo unapopaswa kuwa. Lazima kwanza ubatizo kwa maji, halafu Roho Mtakatifu aje akamilishe ubatizo wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ujazwe kwa Roho Mtakatifu, akubatize kwa Roho Mtakatifu, hapo ndipo ubatizo utakamilika. Tumuone Yesu alifanyeje kwa habari ya ubatizo huu. Tunaangalia leo Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tukamuone Kristo wakati anabatizwa, ilikuwaje kwa habari ya ubatizo wa maji lakini ukakamilishwa na Roho Mtakatifu. Ilikuwaje wakati Yesu anabatizwa? Kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 17. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 17. Mstari wa 13 Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Naona ni tofauti na nilipotaka kusoma. Hebu tusome Marko, kitabu cha Marko sura ya kwanza na mstari wa 9 hadi wa 11. Yes, Marko 1 mstari wa 9. Mstari wa 9 Biblia inasema, ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zimepasuka na Roho kama hua akashuka juu yake. 11 Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio ulikuwa ubatizo wa Kristo. Huu ndio ulikuwa ubatizo wa Yesu. Tumesema ubatizo lazima ufanyike kwa namna hizo mbili. Lazima ubatizwe kwa maji, halafu baada ya hapo Roho Mtakatifu akubatizwe kwa ubatizo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ikawa siku zile Yesu akatoka Nazareti ya Galilaya akaja mpaka sehemu ambapo Yohana Mbatizaji alipokuwa katika mto Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia Yohana ambatize. Yohana alileta kigugumizi pale. Akasema, inawezekanaje mimi nikubatize? Mimi nategemea kubatizwa na wewe. Lakini Yesu akamwambia, imetupasa kulitimiliza hilo, naomba unibatize. Yohana akambatiza Yesu kwa maji. Yohana akambatiza Yesu kwa maji. Na wakati anazama kwenye maji, alipopanda juu akamuona Roho Mtakatifu kama hua akaja akakaa juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ubatizo wa kwanza Yesu alibatizwa kwa maji, lakini wakati anapanda Roho Mtakatifu pia akahusika kwenye ubatizo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu kama hua, akaja akakaa juu yake. Halafu baada ya hilo tukio la Roho Mtakatifu juu ya Kristo, mbingu zikafunguka, halafu kikatoka kibali kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Roho Mtakatifu akishakuwa juu yetu, kiko kibali kinatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Roho wa Mungu kuja juu ya Yesu baada ya ubatizo, Mungu akazifungua mbingu na akatamka, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, naomba mumsikilize yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Roho Mtakatifu tu akiwa juu yetu, kuna kibali Mungu anakiachilia kwenye maisha yetu. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yetu. Roho Mtakatifu alipokuwa juu ya Kristo, mbingu zikamfungukia na sauti ya Mungu ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa, ninaomba mumsikilize yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kupata kibali cha Mungu, ili tuweze kupata kibali katika mambo hata ambayo yanaonekana ni magumu kwa akili zetu, yanaonekana ni magumu kwa uwezo na utashi wetu, lakini tukiwa na kibali cha Mungu, mbingu zikafunguka, Mungu atatamka mwenyewe, naomba upate hichi ambacho umekiomba kwa muda mrefu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachohitaji tu ni Roho Mtakatifu awe juu yetu. Tunamwangalia Yesu hata tokea anazaliwa, lakini hata kubatizwa kwake Roho Mtakatifu amehusika kwenye maisha ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ubatizo haukupita tu ukawa ni ubatizo wa maji. No, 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 no. Lakini baada ya ubatizo wa maji, Roho Mtakatifu alishuka juu ya Kristo kutimiliza na kukamilisha ubatizo wake. Maana tumeona katika kitabu cha Yohana 3:5 hadi 6 kwamba ubatizo ni lazima mtu azaliwe mara ya pili kwa maji na kwa Roho, na mtu asipofanya hivyo hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kristo naye alipita katika ubatizo ule. Wakati anabatizwa alibatizwa kwa maji, lakini wakati anapanda kutoka katika maji, Roho Mtakatifu mwenyewe alishuka juu yake kwa mfano wa hua, akakaa juu yake. Na baada tu ya hilo tukio, Mungu akatoa sauti yake kutoka mbinguni akasema, huyu ni mwanangu. Imagine Mungu anasema hivyo, huyu ni mwanangu. Leo huko hapo Mwalimu Nixon ni mwanangu, yaani ni Mungu anatamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa na nilikuwa naona wakati niko nyumbani baba akijivunia wewe mbele za watu akasema ni mwanangu. Ni mwanangu huyu. Ni baba, yaani unaona ana ile ego kale kujivunia wewe, yaani huyu ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kale kahisia unakapata, yaani yes, huyu ni baba, huyu ndio baba yangu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo mwenyewe baada ya ubatizo mbingu zikafunguka, alafu Mungu akasema huyu ni mwanangu mpendwa. Sio tu mwanangu, ni mwanangu mpendwa, alafu ninayependezwa naye. Ninaomba mumsikilize, msikilizeni yeye. Maana kilikuwa ni kibali kikubwa sana kutoka kwa Mungu baada ya Roho Mtakatifu kumjilia Yesu. Kwa tunamhitaji Roho Mtakatifu tu awe juu yetu, tufunikwe na nguvu zake, halafu tutapata kibali mbele za Mungu. Tutapata kuwa watoto wapendwa kwa Mungu. Ukiwa mtoto mpendwa, lazima utapewa kila unachokitaka. Amina. Utapewa kila unachokitaka kwa sababu wewe ni mtoto upendwaye na baba yako. Amina. Yes. Mungu mwenyewe akazifungua mbingu, mbingu zikafunguka baada ya ubatizo na Roho Mtakatifu kuwa juu ya Kristo. Akasema huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kikatoka kibali kikubwa mno kutoka kwa Mungu mwenyewe kuja kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie jambo la tatu. Jambo la tatu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu nyikani ili ajaribiwe. Ni kuongozwa na Roho Mtakatifu nyikani ili ajaribiwe. Baada ya Yesu kubatizwa, baada ya ubatizo wa Yesu, baada ya ubatizo wa Yohana na wa Roho Mtakatifu alikuja kukamilisha kwa Kristo. Roho Mtakatifu alimchukua Kristo akampeleka nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Mimi huwa nikipita kwenye huu mstari huwa ninashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho mwenyewe ndiye aliyemchukua Kristo ili akafanyeje? Akajaribiwe. Sijui kama mwenzangu unaona kama mimi ninavyoona. Yaani Roho ndo anayekuchukua wewe ukajaribiwe. Sisi tukipata majaribu sometimes tunasema kwa jina la Yesu. Kumbe ni Roho mwenyewe ametupeleka pale tukajaribiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Roho mwenyewe yuko juu yako, anajua yuko kwako na anakuchukua, anakupeleka kwenye shida. Huyo ndo Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaipima imani yako, anakuchukua ili ukajaribiwe. Roho mwenyewe ndiye aliyemchukua Yesu akampeleka nyikani ili Yesu akajaribiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Mathayo 4 Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Roho alimchukua Yesu akampeleka nyikani akajaribiwe.
Na Yesu alipofika kule akafunga siku 40 mchana na usiku bila kula. Halafu zilipokamilika Yesu akaona njaa. Yesu alipoona njaa, mjaribu akaja akasema, ikiwa wakati huo Yesu amejawa nguvu huko nyikani, amefunga kwa siku hizo nyingi, amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, halafu mjaribu anakuja akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, naomba ugeuze haya mawe yawe mkate. Sijui ningekuwa mimi ingekuwaje. Nimefunga siku 40 na ninaye njaa, alafu napewa tu mtihani mdogo wa kubadili jiwe uwe chakula wakati nina njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Yesu anajaribiwa, amechukuliwa na Roho akapelekwa huko nyikani akajaribiwe, na amefika huko amefunga siku 40 akahisi njaa. Halafu mtihani wa kwanza mdogo kabisa anaopewa ni kubadili jiwe liwe mkate, ambacho ni chakula wakati yeye ana njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikuwa ni jambo dogo sana kwa Kristo kufanya hivyo. Kwanza alikuwa na njaa wakati huo. Ilikuwa tu ni kubadili jiwe, alafu akasema umeamini sasa, alafu ni kuchukua chakula na kufanyaje? Ni jambo dogo sana kwa Kristo, lakini ulikuwa ni mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo kwa sababu alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, akaamua kumjibu sawasawa na jinsi Roho wa Mungu alivyomuongoza. Akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na Roho Mtakatifu, kumbe anatusaidia kushinda majaribu na mitego ya Ibilisi anayotutega nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kunayo dhambi ambayo huwa inakuzinga kwa upesi. Dhambi ambayo inakuzinga kwa upesi inakuja hapo hapo kwenye engo ya maisha yako, yaani hapo ambapo unaona huwa unateleza lakini unapaweza. Amen. Hiyo ni dhambi inayotuzinga kwa upesi. Ibilisi akapitia hapo hapo kwa Kristo. Yesu anaye njaa amefunga siku 40 na anayo nguvu ya kuamuru jambo lolote na likafanyika. Akamwambia badili hili jiwe liwe mkate. Na wakati huo Yesu ana njaa. Ilikuwa tu ni simple, lakini angeingia kwenye mtego, sijui wanadamu leo tungeishije. Sijui kama kulikuwa na neno la Mungu. Tungekuwa tu tunategemea chakula. Usipokula hata siku moja unakufa. Maombi haya tunayofunga tungefanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Kristo na akamsaidia kuishinda lile jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiwa na Roho Mtakatifu, kumbe tunashinda majaribu. Tunapewa kushinda katika lile jaribu Roho Mtakatifu alilotupeleka kwalo. Amen.
Amina.
Siku moja Yesu akakutana na Ibilisi, alafu akamuuliza, kwani wewe unatoka wapi? Yesu anamuuliza Shetani, kwani unatoka wapi wewe? Shetani akamwambia, ninatoka tu kuzunguka zunguka huko duniani. Huko nilikuwa nazunguka zunguka. Alafu Yesu akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hilo neno tu lilikuwa linatosha kuanza kumuingiza Ayubu kwenye shida. Umemuona? Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Ayubu hakujaribiwa kwa sababu ya yeye, lakini ilikuwa ni Kristo mwenyewe, yani yalikuwa ni mabishano ya Yesu mwenyewe na Shetani, alafu akampeleka Ayubu kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema umemuona Ayubu mtumishi wangu huko? Alafu Shetani akasema kwa sababu tu umemkingia. Yesu akamwambia, nimekupa ruhusa, nenda ukafanye unachokijua, ila usiguse roho yake. Yesu mwenyewe akamuingiza nani? Kwenye majaribu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimchukua Yesu akampeleka huko nyikani ili akajaribiwe. Kwa hiyo katika kipimo cha imani yetu Roho Mtakatifu pia anahusika na alihusika kwa Yesu. Maana somo letu linasema Roho Mtakatifu katika maisha ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata katika kujaribiwa kwake Kristo, Roho Mtakatifu alihusika. Yeye ndiye aliyempeleka nyikani akajaribiwe, lakini yeye yule yule Roho Mtakatifu ndiye aliyemsaidia kushinda lile jaribu lililokuwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunamhitaji Roho wa Mungu ili kushinda jaribu. Kushinda jaribu tunamhitaji Roho wa Mungu, kwa sababu jaribu linakuja hapo hapo kwenye udhaifu wa maisha yetu. Yaani unaona kuna solution kabisa inakuja. Utasikia mimi na vidonda vya tumbo leo siwezi kufunga. Kwa hiyo shetani amekupa jaribu Kwenye vidonda ambavyo ni kweli unavyo, tunajua kabisa vidonda unavyo, lakini anaamua kupitia hapo utaahirisha maombi, utaahirisha maombi kabisa. Sasa tunakuwa tuna imagine huyu Mungu naye muomba atakuwa mkubwa kuliko vidonda. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapaswa kushinda hizi mitego ya ibilisi ambayo inakuja mbele yetu kwenye engo ya maisha yetu, maana Roho Mtakatifu anatusaidia kushinda haya majaribu na mitego ya ibilisi. Kristo mwenyewe akiwa amejawa na Roho Mtakatifu nyikani, aliweza kuyashinda yale majaribu, aliweza kushinda mitego ya ibilisi, aliweza kushinda kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu. Maana hata huko nyikani hakufika peke yake, ila alichukuliwa na Roho akapelekwa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Marko sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 13 inaelezea kitu kile kile, lakini Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 inaelezea kitu kile kile. Marko 1:9 hadi 13 utasoma, lakini Luka sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 4 Biblia inaeleza kwa habari ya Roho Mtakatifu alipomchukua Yesu na kumpeleka nyikani ili akajaribiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaangalie jambo la nne. Twende tukaangalie jambo la nne. Huduma ya Yesu ilihitaji sana nguvu ya Roho Mtakatifu. Huduma ya Yesu ilihitaji sana nguvu ya Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la nne ambalo tunaangalia Roho Mtakatifu katika maisha ya Yesu, kwamba huduma ya Yesu ilihitaji sana nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu katika utumishi wake alihubiri, aliponya, alifanya miujiza mengi mingi kabisa wakati wa huduma yake hapa duniani. Lakini hizo huduma zote, uponyaji, miujiza na kufungua watu, kulifanyika kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika huduma ya Yesu miaka yote aliyokaa duniani, alihudumu akiwa na Roho Mtakatifu. Miujiza yote na ishara alizozifanya ilikuwa ni kwa sababu yuna Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14. Luka sura ya 4 na mstari wa 14 hadi 19. Luka sura ya 4 mstari wa 14 hadi mstari wa 19. Mstari wa 14 Biblia inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Yesu akasimama ili asome huko kwenye sinagogi. Mstari wa 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18 amesema Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Kristo anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwanza. Roho wa Mungu yu juu yangu, alafu baada ya Roho wa Mungu kuwa juu yake ndipo yanafuata yanayofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake Kristo alifanya hizi huduma zote za kufundisha kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Roho wa Mungu alikuwa juu ya Kristo. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri watu habari njema. Kwa hiyo kitendo na kazi ya kuhubiri Kristo aliifanya sio peke yake, aliifanya akiwa na Roho Mtakatifu akiwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema Kuwahubiri maskini habari njema, amenitua kuwatangazia wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Akiwa na nani? Na Roho Mtakatifu juu yake. Hakuenda hivi hivi kutangaza kufunguliwa kwa wafungwa akiwa peke yake. No, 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 no. Alienda akiwa na Roho Mtakatifu juu yake, kuwaponya vipofu wapate kuona tena. Lakini alipokuwa akiwaponya wapofu wakaona tena, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Hakuenda kwa shauri lake mwenyewe, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapofanya huduma tusienende sisi kama sisi, tunaenda kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukienda mwenyewe kwenye huduma, utakachokupata uwe na imani ya kwamba imani yako itastahimili kuyapokea hayo. Lakini ukienda Roho wa Mungu yuko juu yako, hakuna jambo litakaloshindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huduma ya Kristo mwenyewe ilifanyika kwa sababu yeye alikuwa na Roho Mtakatifu juu yake. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, ndiyo maana alifanya miujiza yote hiyo. Walio wagonjwa walipona kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Alimtia mafuta kuwahubiri watu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuwafungua waliofungwa. Wale waliokuwa vipofu ilibidi waone kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika utumishi wetu sisi pia tunapofanya utumishi wetu tuhakikishe Roho wa Mungu yuko juu yetu. Tusienende kwa akili zetu, tusienende sisi kama sisi tulivyo. Huduma zetu hazitakuwa huduma tena, haitakuwa huduma kabisa inayolifaa kanisa, kwa sababu tukienenda bila huyo Roho Mtakatifu hatutafanikiwa. Lakini tukienenda tukiwa na Roho Mtakatifu akiwa juu yetu, mambo makubwa sana yatatokea ndani ya nyumba ya Mungu. Kristo alifanya mambo makubwa sana kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Alihusika kwa namna zote kwenye huduma yake. Roho Mtakatifu alihusika kwa asilimia zote kwenye huduma ya Yesu akiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwenye huduma zetu. Kwenye huduma zetu tunapotumika, Roho wa Mungu ni wa muhimu mno. Akiwa juu yetu, huduma zetu hazitabaki kama hivi. Tutafanya huduma na dunia itatambua iko huduma mahali fulani. Watu wataona kimbilio katika madhabahu hii kwa sababu Roho wa Mungu yuko juu yetu. Watu wakitaka kuponywa, wakitaka kufunguliwa, watakuja katika madhabahu hii kwa sababu Roho wa Mungu yuko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hatutakuwa na Roho wa Mungu katika utumishi wetu, itakuwa ni ngumu sana kuhudumu. Itakuwa ni ngumu sana kulifaa kanisa kwa sababu hatuna huyo Roho Mtakatifu wala hayuko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukaangalie jambo jingine. Jambo la tano, nafikiri litakuwa ni la mwisho, ni ufufuo wa Yesu. Ufufuo wa Yesu ulikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ufufuo wa Yesu ulikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Wayahudi kumkamata Yesu, wakamsulubu, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba, wakamuua. Wakamuua Kristo katika mauti ya msalaba na wakamzika. Lakini baada ya kumzika, siku ya tatu alifufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufufuka kwa Kristo hakukuwa kwa kawaida, japo alikuwa ametabiriwa kufa na kufufuka, lakini kufufuka kwake kulikuwa ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunamwangalia tu Kristo na Roho Mtakatifu katika huduma yake. Kwa katika kufufuka pia baada ya kifo pale msalabani, kufufuka kwake hakukuwa kwa kawaida, lakini kulikuwa ni kwa sababu Kristo alikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kufufuka kwake pia kunahusianishwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Warumi 8:11. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari mmoja wa 11. Warumi sura ya 8 na mstari wa 11, Biblia inasema, Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ikiwa roho yake yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu, ikiwa roho yule yule Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu katika wafu atakaa ndani yenu, ninyi nanyi Roho Mtakatifu ataihuisha miili yenu ambayo itakuwa katika hali ya kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufufuka kwa Kristo kulikuwa ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Kristo baada ya kufa. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ni sawa na ile punje kwenye punje ya hindi, hata kama likikauka huwa kuna kapunje katikati ya hindi, huwa hakakauki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakiwekwa tu kwenye udongo na maji lazima kachipue. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiyo Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu ni punje ya uhai katika maisha yetu. Hata kama tutakufa kwa habari ya mwili huu, Roho Mtakatifu atabaki hai. Siku ya ufufuo tutafufuka na yeye atatufanya kuwa hai kwa sababu yuko ndani yetu kama punje ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Roho yule yule aliyemfufua Kristo atakaa ndani yenu, naye ataihuisha miili yenu ambayo itakuwa katika hali ya kufa. Ndivyo mstari wa 11 unapotuambia kwa habari ya ufufuo wa Kristo. Kumbe nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo iliyomfufua Kristo. Ndiyo maana tumesoma huku nyuma, asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo sio wake, wala asiyebatizwa na ufufuo na asiyebatizwa na Roho Mtakatifu hatoiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya uhai tulionayo ndani yetu, ndiye uhai tulionao. Yeye akamfufua Kristo baada ya kifo cha msalaba. Yesu alijinyenyekeza kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, wakamuua hata mauti ya msalaba akafa. Lakini kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, nguvu ile ya Roho Mtakatifu ndiyo iliyomfufua Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumtake sana huyu Roho Mtakatifu kwa sababu ni wa muhimu sana. Yesu mwenyewe japo alikuwa ni Mungu, alivaa umbile la mwanadamu, akaishi kwa namna ya mwanadamu, lakini alimhitaji Roho Mtakatifu katika kila hatua ya maisha yake. Tumeona tokea anazaliwa, yeye Roho Mtakatifu alihusika kwenye kuzaliwa kwake. Ikaja kwenye ubatizo, Roho Mtakatifu alihusika pale. Ikaja kwenye huduma, Roho Mtakatifu bado anahusika kwenye maisha ya Yesu. Mpaka Yesu anakufa, Roho Mtakatifu bado anafanya kazi na Kristo. Mpaka wakati wa kufufuka, Roho Mtakatifu akamfufua Kristo. Mkristo yoyote na Roho Mtakatifu ni vitu viwili ambavyo haviwezi kutenganishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo yoyote anayemwamini Kristo na Roho Mtakatifu ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja na haviwezi kutenganishwa. Ukimtenganisha Mkristo na Roho wa Mungu, umemuua jumla jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo bila Roho ya Mungu, bila Roho Mtakatifu, huyo sio Mkristo. Tutafute tu jina jingine zuri kabisa la kumuita, lakini Roho Mtakatifu ndiye anamfanya Mkristo awe Mkristo. Maana hivi vitu viwili hauwezi kuvitenganisha. Kristo na Roho Mtakatifu hawakutengana tangu Roho Mtakatifu anazaliwa, tangu Yesu anazaliwa. Wakati Yesu anazaliwa, Roho Mtakatifu alihusika mpaka kifo, Roho Mtakatifu alihusika, na kufufuka kwa Kristo, Roho Mtakatifu pia alihusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake hata kifo chenyewe hakikuweza kumtenganisha Yesu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kifo chenyewe hakikuweza kumtenga Kristo na Roho Mtakatifu. Hata katika nyakati za kifo, Roho Mtakatifu aliendelea kusalia na Kristo mpaka ufufuo. Roho Mtakatifu anamfufua Kristo, wako pamoja. Sisi hatupasi kutengana na Roho Mtakatifu, na tutaachaje kutengana naye? Tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu kama jina lake linavyosema, yeye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anakaa patakatifu. Kwa hiyo ukiona umejichafua na dhambi, jua kabisa Roho Mtakatifu ameshakuacha, hayuko nawe. Tengeneza na Mungu tena ili umpate Roho Mtakatifu, endelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yesu. Ikiwa Yesu mwenyewe alimtaka sana Roho Mtakatifu. Sisi ni akina nani? Sisi ni zaidi ya Kristo? Hapana, sisi pia tunatakiwa kumtaka huyu Roho Mtakatifu, tunatakiwa kumtaka huyu Yesu na nguvu zake. Lazima tuwe naye huyu Roho Mtakatifu kwenye maisha yake, kwenye maisha yetu sisi kama Wakristo. Kama Kristo mwenyewe alimtaka Roho Mtakatifu, though alikuwa ni Mungu, sisi wanadamu kuna namna tunamhitaji zaidi Roho Mtakatifu kuliko hata Yesu alivyomhitaji wakati ule. Yeye alikuwa ni Mungu kabisa kwa asilimia zote, lakini alimtaka Roho Mtakatifu kwenye huduma yake na kwenye maisha yake kila siku tokea anazaliwa mpaka anakufa. Sisi ni zaidi ya Kristo? Hapana, ina maana sisi tunamtaka zaidi Roho Mtakatifu kuliko hata Kristo alivyomtaka, kwa sababu sisi tu wanadamu tunaoishi katikati ya dunia iliyokwisha kuharibika na kuchafuka, hatutaweza kuishi bila huyu Roho Mtakatifu. Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari mmoja wa 11. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia katika Nyakati wa Kwanza 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Nguvu zake ni nini? Nguvu zake ndiye Roho Mtakatifu. Tumemwona Kristo katika Yohana kule alikuwa anamtambulisha Roho Mtakatifu, na katika kitabu cha Matendo kama nguvu. Aliwaambia wanafunzi wake, msitoke humu mjini mpaka mtakapovikwa nguvu. Manake nguvu ndiye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka watakapovikwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na katika Nyakati wa Kwanza tunaambiwa mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na Roho wake Mtakatifu, utafuteni uso wake siku zote, sio siku tu za Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Lazima tumtake Bwana na Roho wake Mtakatifu sisi kama Wakristo, kwa sababu Mkristo na Roho Mtakatifu ni vitu viwili ambavyo havitenganishwi. Kwa hiyo lazima tumtafute sana huyu Roho Mtakatifu, tumtake Bwana na Roho wake Mtakatifu tuwe naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatusaidia mno katika maisha yetu ya kila siku, atatusaidia mno katika utumishi wetu, atatusaidia mno hata kushinda katika yale majaribu na mitego ya Ibilisi. Atatusaidia hata kushinda katika zile dhambi zinazotuzinga kwa upesi, kwa sababu tumemtaka Bwana na Roho wake Mtakatifu. Hebu tuangalie Daudi, tumwangalie Daudi naye anasemaje katika Zaburi ya 105 mstari wa 4. Zaburi ya 105 na mstari wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 4, Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Daudi naye anatusisitizia katika Zaburi ya 105, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, halafu utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna haja ya kumtafuta huyu Roho wa Mungu. Lazima tumtafute huyu Roho Mtakatifu kwa nguvu zote na gharama yote, maana yeye ndiye uzima wa Ukristo wetu. Yeye ndiye title ya Ukristo wetu. Yaani bila Roho Mtakatifu hata hatutafaa kabisa kuitwa Wakristo, kwa sababu Kristo mwenyewe alimtafuta Roho Mtakatifu, alimtaka Roho Mtakatifu katika huduma yake. Na tusipofanya hivyo tukaishi kwa akili zetu, tutamhuzunisha mno Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamhuzunisha mno Roho wa Mungu. Tufanye huduma zake bila yeye mwenye huduma kuwa ndani yetu, tutamhuzunisha mno Roho wa Mungu. Utasoma Waefeso sura ya 4 na mstari wa 30 kwa habari ya kumhuzunisha Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu atahuzunika mno, na tuogope sana kumhuzunisha Roho wa Mungu kwa habari ya karama alizotupa.
Tusimhuzunishe Roho wa Mungu. Lakini jambo jingine la kuzingatia, Roho Mtakatifu anayo ghadhabu na hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda tofauti na kinyume na yeye, anayo ghadhabu. Utasoma kitabu cha Matendo sura ya 5 na mstari wa 7 hadi wa 9. Inaelezea kwa habari ya Anania na mke wake Safira. Hawa watu walimkosea Roho Mtakatifu. Waliuza sehemu ya ardhi yao huko, halafu wakaleta fungu la kumi tofauti na jinsi walivyouza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakazuia kiasi cha fedha, wakakificha nyumbani, wakakiacha, halafu wakachukua kiwango kisichokuwa sahihi, ndicho wakakileta madhabahuni. Wakamkuta Petro yuko anaendesha ibada hapo, halafu akawaambia, kwa nini mmefanya kumdanganya Roho Mtakatifu? Hamjamdanganya mwanadamu, lakini mmemdanganya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomdanganya mtumishi wa Mungu, haumdanganyi mchungaji wako, unamdanganya Roho wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iko ghadhabu ya Roho Mtakatifu. Anania na Safira walikufa hapo hapo madhabahuni baada ya kumdanganya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu anayo ghadhabu pia kwa watu wake wanaoenda kinyume na yeye katika huduma zake, wanaoenda kinyume na yeye. Anania na Safira walikufa kabisa baada ya kumkosea Roho wa Mungu, wakadanganya katika madhabahu mbele ya mtumishi wa Mungu. Petro akawaambia wazi kabisa, kwa namna mlivyodanganya, hamjanidanganya mimi, hamjamdanganya mwanadamu, lakini mmemdanganya Roho wa Mungu mwenyewe. Na Roho wa Mungu hakuweza kulikalia kimya lile, ili liwe fundisho kwetu siku ya leo. Wale watu walikufa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kitu sensitive sana kwenye wokovu wa Mkristo, kwa sababu hata kwenye mkusanyiko wa dhambi tumeambiwa dhambi zote zinasameheka, lakini dhambi ya kumkufuru Roho wa Mungu hiyo haisameheki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapomzungumzia Roho wa Mungu, tunamzungumzia Mungu kwenye engo ya muhimu zaidi. Tunamzungumzia Mungu kwenye engo ambayo hatakiwi kuguswa kwa dhihaka, hatakiwi kuguswa kwa mazoea, kwa sababu ni hatari sana kumkosea Roho wa Mungu. Dhambi zote zinaweza kusameheka, lakini dhambi ya kumkufuru Roho wa Mungu hiyo haitasameheka. Kwa nini? Roho wa Mungu ni wa muhimu mno kwenye maisha ya mwanadamu, na ukimkosea haki ya Mungu hautasamehewa. Ukimkufuru Roho wa Mungu, hiyo dhambi haitasameheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunayo haja ya kuishi vizuri na Roho wa Mungu. Lazima tumtafute Roho wa Mungu kwa nguvu zote na tuishi naye kwa umakini mno, tuishi naye kwa kufuata utakatifu sawasawa na jina lake linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa maneno haya, Mungu alibariki neno lake. Karibuni kwa maswali.